Habari gani mwanafamilia wa Together Online, watu tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Uncle Shamte bana na mke wake walikuwa wamefunga safari, wameenda kijijini kule. Mama Dangote akafika sehemu akaona maembe akaanza kuokota. Maisha fulani ambayo Mama Dangote anaishi maisha ya kawaida sana. Sema tu ni kwamba huwa wanapenda kutafasiri kama vile Mama Dangote ni mtu ambaye anajiona, ni mtu ambaye anajikuta, anajiona ni special sana. Hapana, Mama Dangote sema tu ni kwamba kwa sababu mnamuona mtandaoni, kila mtu ana mapungufu yake by the way. Mwenyewe na mapungufu yangu, Mama Dangote, kila mtu ana mapungufu yake. Huwezi ukawa perfect 100%, yani hakuna mtu wa hivyo. Kwamba wewe ni mkamilifu 100%, hamna wa hivyo. Kwa Mama Dangote yale unaona labda afanye kitu fulani ambacho kinakufurahisha wewe, ujue ni mapungufu yake. Lakini Mama Dangote ni mtu ambaye anaishi peace sana, ni mtu ambaye ni mstaarabu pia, ni mtu ambaye yani anaishi maisha ya kawaida sana sometimes. Japokuwa kuna watu wanasema kwamba oh, Mama Dangote akiposti picha huko na mume wake, wanasema kwamba Mama Dangote aiga maisha ya mamake na Konde Boy au maisha ya mamake na Alikiba, kwa sababu wenyewe hawana mambo ya show off, unajua zile. Lakini kila mtu ana maisha yake, huwezi kumbadilisha mtu, umeona. Sasa Mama Dangote bana kupitia ukurasa wa Instagram ameonekana ameposti video zikimuonyesha yupo na Uncle Shamte wanaokota maembe, si ni kijijini huku ndani ndani kabisa huku. Mama Dangote anaokota maembe, anakuja anataka akale. Maisha fulani hivi wale wa mama ambao wazazi wetu wala wa kawaida tu yani. Unajua jinsi anavyookota maembe Mama Dangote, huwezi kuamini kama kweli huyu ni mamake na Simba. Ni mamake, yani jinsi ukipita eneo hilo kumkuta anaokota maembe, unasema ni wale wa mama wale ambao wanaokota maembe wanaenda kuuza mjini, wanaenda kuuza masokoni, wanatoka kijijini maembe wanaenda kuuza kwenye masoko ya mjini. Kwa kama hujui, kama umfahamu Mama Dangote, unasema da, huyu mama anatafuta maembe ya kuuza. Umeona, lakini ni mamake na Simba, mamake na Diamond Platnumz, kijana ambaye ana pesa, kijana ambaye amewekeza, kijana ambaye ana kila kitu. Kijana mwenye jina lake Afrika. Mamake Simba, na mamake pia ana pesa zake nyingi sana, ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza labda ni mwanamke tu wale wa kawaida nini, lakini huyu mama ndo mamake Nasibu Abdul Juma. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambazo Mama Dangote anaogota maembe mamango, alafu tuje tuone wadau wanasema nini hapa baada ya kuposti hizo video. Anakusanya maembe mama watu, maisha ni burudani kabisa.
Anko Binoi, tuko shamba tunaokota embe. Unaniambiaje?
Hiyo hapo inatembea hiyo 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 hiyo.
Naokota embe. Babu anasema sasa hivi ndo muda gani? Dodo nao zimeanguka. Kweli? Aja.
Salama.
Kama nilivyotoka kuangalia hizo video, unaona mama yuko fresh tu, yuko happy. Na Uncle Shamte yuko hapa ndo anachukua video, afu yupo anaokota na huyo mama mwingine si ni nani, wana enjoy, sio alikuwa kijiji gani huko, wako vizuri sana. Wako vizuri sana, wanaokota maembe kama kawaida. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida sana, tena mno. Huyu akaja akasema kwamba wasema kwamba aisee, mnazingua sana mkue sasa. Wasema babangu na mamangu nawapenda sana nyie. Wasema bingwa. Wasema kwamba sema ajira yangu. Wasema kwamba kwa wale wapenzi wa vichekesho karibuni wa kimatangazo. Wasema kwamba mke wako peke yako Uncle Shamte, naona mko ndani ya kijiji mnatafuta maembe, na hayo ndio yangekuwa maisha yenu halisi endapo Diamond asingekuwa ni msanii. Kwamba Mama Dangote anavyoonekana anaokota maembe hayo, basi ndio angekuwa maisha yake halisi endapo Simba asingekuwa na pesa. Yeye mwenyewe anakubali.
Ndio maana sometimes hataki kujikweza sana kwa sababu haya ndio maisha ambako ametokea. Hataki kusahau kwamba mimi sikuwa na maisha ya ziki, mimi nilikuwa na kuna kipindi nilikuwa nateseka, nilikuwa nafanya hiki na hiki, nafanya hiki na hiki. Unajua zile kwamba tumepitia maisha magumu sana kabla ya kufika hapa, tumelala chumba kimoja, tumehangaika, tumefanya mambo mengi, vitu kama vile. Lakini na sisi Mungu akatusaidia, tumepata pesa, anafurahi. Na huwa anasema kwamba asingekuwa Nasibu huenda tungekuwa Kigoma tunafanya hata biashara ya mawese, tungekuwa tunafanya biashara ya vitu vya kawaida sana. Kina Isma anasema kwamba tungekuwa tunauza mandazi, tungekuwa tunafanya nini, kwa sababu Diamond katupush, katushika mkono mpaka sasa tumesimama, tuna biashara ambazo zinaeleweka. Kina Mama Dangote maisha yanaenda kama kawaida. Wanasema kwamba nakuelewa sana Uncle Shamte na mkeo. Wanasema mume wetu, wanasema kwamba ui kipenzi cha Mama Dangote Uncle Shamte. Wanasema kwamba kapo ni moja tu mjini ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Kila sehemu walipo wako pamoja. Kila sehemu walipo wanakuwa pamoja. Sasa mfano kama uko kijijini sio kama umeenda wapi, si nini, au uko umeenda kutafuta hata dawa za unataka mganga, sio si ni wapi huko. Au ameenda Morogoro huko kwa ndugu yake na kwa ndugu zake Uncle Shamte, kwa sababu Uncle Shamte ni mtu wa Morogoro. Huenda walikuwa wameenda kule kwa sabai kwa salimia, kwa sababu ikabidi wachukue maembe. Wanasema kwamba wifi yangu mke wake kaka yetu Miasara Shamte. Wanasema kwamba wahalali kabisa. Wanasema amekuwa kuchaguana sio kwa kupendana, huko ni safi. Wanasema kwamba nawapenda sana Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Ninawapendeni sana. Ya, sio mbaya. Wanasema kwamba nawapenda sana Uncle Shamte na mke wake, mwanamke wasema anko wetu kipenzi. Wasema mbona humtagigi Mama Dangote? Umefuata kamseleleko tu wewe. Kazi yako ni hiyo, kurekodi na kuchukua video. Bila hivyo unatoka mara moja. Unatoka kwa Mama Dangote mara moja. Kwa kazi kubwa ambayo unatakiwa ifanye ni hiyo, kumfurahisha Mama Dangote, kumrekodi video tofauti tofauti. Wasema mwanangu unaenjoy sana maisha we kaka. Unaenjoy sana maisha. Wanasema kwamba dunia simama nishuke, safari imenichosha kwa kweli. Wanasema so cute, wanasema beautiful couple. Wanasema kama mwenzenu yupo ofisini hapo kwake anapiga picha. Kwamba Uncle Shamte kuchukua picha hiyo, kuchukua video ambayo ana Mama Dangote anaokota maembe, ndio yupo kazini kwake hapo, yuko ofisini. Kwa hiyo inabidi Mama Dangote baada ya hapo ampatie chochote kwa sababu ndo kazi anayoifanya kumfurahisha Mama Dangote. Wasema hakuna mwingine, wasema kwamba nice pics, nawapenda sana mno. Wasema sio awala kweli. Wasema kwamba mshafunga ndoa ama? Ya, washafunga ndoa sana, eti sana. Washafunga ndoa zamani sana. Washafunga ndoa zamani sana na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Wasema kwamba sasa simfunge ndoa tu kwa nini? Washafunga ndoa jamani, hawazini. Wasema kwamba mwanangu yeyote hakikisha umepita peji yangu. Wasema kwamba mke wako, mume wetu. Wasema Mungu awape maisha marefu mpaka mwaniko juani. Wasema kwamba Shamte kama Shamte, mambo ni moto. Mwanamke au mwanaume, kama hujawahi kunifollow basi unakosa mambo mengi, okay? Wanasema kwamba mke wako peke yako kipenzi, Uncle Shamte, enjoy kabisa maisha na wife wako. Wanasema kwamba sema ajira yangu. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote kwa wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele hivi, unagusa kengele pale na unakuwa umeturn on notification. Unajihakikishia unapata taarifa zote kwa wakati. Kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa kila siku, kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena endapo Mwenyezi Mungu akijalia kukutana.